Pale Azam hakuna mfanano wa sauti wa watangazaji.
Mimi nimeanza kutangaza mpira kabla ya Ngoda.
Ah, wewe umeanza kabla ya basi.
3 years later.
Ngoda atakuwa anadonoa kwako sasa.
Tumefanana vitu vingi sana na Ngoda.
Huyu mke wako ambaye uko naye sasa hivi niliona mwanzoni mtandaoni ulikuwa unamposti wakati fulani, ni mtu ambaye pia anajulikana.
Yeah.
Kuna ugumu wowote ulikutana nao kwa mtu kuwa na mtu ambaye anajulikana?
Of course.
Bwana walitaka kukusagia kunguni.
Sasa bora kusaga kunguni. Unajua kuna wanaosagia kunguni afu kuna wanaua inzi na nyundo kwenye nyanya. Umeelewa eh?
Inatafsirika wasemaji ni waongo sana, wa kupamba vitu ambavyo hata havipo. Ile ina faida ama ina hasara? Sikia tu huyu mchezaji ni hatari, ni hatari, ama mnacheza tu na saikolojia wanaowasikiliza na kuwatazama.
Juma, babako anapigana ngumi, hana nguvu. Lakini anapigana na jirani. Nakuwa upande wa nani?
Tegemea na chanzo cha ugomvi.
Hata kama unajua mwezi baba wa jirani. Umenielewa?
Ndio.
So kwangu mimi baba yangu ni baba yangu tu. No matter what. Sisi kwetu ni jukumu letu la kwanza kuhakikisha timu zetu zinapata publicity ambayo inastahili. Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia Azam FC ndio timu kubwa na bora kuliko timu yoyote Tanzania. Zilizobaki ni timu kongwe ambazo watu wanazitaja kama timu kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Sasa inategemea mimi naweza kufafanua vipi jambo langu kwa nilivyolieleza na wewe unaweza kulifafanua vipi. Tutapata wakati mgumu kuvuna watu, kupata watu kutokana na era ambayo timu yetu imeanzishwa. Tayari kulikuwa na hivyo virusi vya timu zingine ambavyo vilikuwa hapo miaka kahari wa dahari nyuma huko, sio? Itafika wakati tutakuwa na hiyo base. Itafika wakati tutakuwa na ukubwa huo. Lakini kwa uchache tu tuliokuwa nao bado wanaimba watu vizuri tu. Haleluya, vizuri zinatembea, yani vizuri sana.
Na tuachane na mpira tena kidogo, turudi hapa kwenye mambo ya mahusiano kidogo. Haya mambo ndo yanatuzunguka kila siku. Ukiachana na yule mtoto wako mmoja yule nani, wewe bado kijana, hauna mtoto sehemu nyingine?
Sina. Lakini na mpango wa kuwa na watoto wengi sana. 2024 ndo mpango wangu unaanza. Yaani mpango kazi Wa kuwa na watoto wengi.
Mpango wako wa kuwa wa kuwa na watoto wengi.
Mimi I would like to have 5 plus kids.
5 plus kid kwa mama mmoja ama whatever, lakini 5 plus.
Mimi nataka kuwa na watoto watano jumlisha.
Ai bwana wewe. Si mchezo.
Nyuma mimi dogo bado chali.
Ndo watano sasa kila sehemu.
Tano kuendelea. Sijasema kama ni mchanyato au mimi nimesema nataka kuwa na watoto watano kuendelea. Kwa hiyo basi bado wanne. Tufike kwanza wale watano.
Okay.
Afu kuendelea huko.
Nasikia una magari mawili bwana, na magari mawili umenunuliwa na mwanamke. Ni kweli lakini
Again, mimi hivyo vitu nimeshavizoea.
Magari unayo lakini?
Mimi nayo magari mawili. Nayo hiyo Toyota Harrier nyeusi. Pia sasa hivi na Discovery 3.
Discovery unayo sasa hivi?
3. Nayo pia nyeusi. Chassis number. Sijaiweka hata namba. Kuna namba naisubiri. Na kazi nayo. Mimi kuhusu kununuliwa gari. Gari yangu ya kwanza nimenunua 2016. Toyota Raum.
Ndio.
2016. Gari yangu ya pili nimenunua 2018. Toyota Runx light blue. Gari yangu ya tatu nimenunua 2020. Nissan Dualis. Gari yangu ya nne Toyota Harrier nimenunua 2022. Ya tano ambayo inafanya kuwa mbili na hii ya 2022 nimenunua mwaka huu Januari 4.
Hiyo ambayo ndo unasubiri nani yake?
Hiyo Discovery.
Mzigo upo mzee.
Nafanya kazi kampuni kubwa kaka.
Hongera sana. Bwana, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakati inaelekea kwenye AFCON, nikaambiwa miongoni mwa watu waliotakiwa kuja kule ni pamoja na wewe, lakini wizara kwa maana ya serikali ilikukatia tiketi na Hasheem ukaamua kuacha tiketi kwa sababu posho iliyokuwa inalipwa ni kidogo sana. Ni kweli?
No.
Bahati mbaya nilikuwa kwenye majukumu mengine ya kikazi ambayo yamefanya nishindwe kufika, na ilikuwa ni hamu yangu. I had a desire, especially mchezo dhidi ya Zambia na Congo. Ilikuwa ni mechi mbili ambazo nilikuwa natamani sana kwenda kuziona, lakini ratiba za kiofisi kwa taasisi zangu zote mbili zikakaa vibaya, nikashindwa kwenda. Kwa wale ambao wamefanikiwa kwenda, wametuwakilisha, nafikiri wamefanya kazi nzuri sana. Time ambayo tumeshuhudia timu yetu mechi tatu za makundi inarudi na alama mbili ikiwa imepoteza mechi moja kwenye mashindano ambayo mpaka sasa ni mashindano ya kukata na shoka. Mimi na kila sababu za ku appreciate. I believe siku tukienda World Cup nitakuwepo na AFCON inayokuja nitajitahidi niwepo mwanzo mpaka mwisho inshallah, kama Mwenyezi Mungu atanipa pumzi na uhai.
Watu wengi walikosoa sana kuchangia timu ya taifa na nyinyi wasemaji kutowekwa kwenye kamati, wakawekwa watu wengine. We ile uliichukuliaje?
Mimi kwangu nilidhani waliokosoa ni watu ambao wanatupenda na wanatambua mchango ambao tumeuweka na sisi kwenye timu yetu ya taifa. After all, haujasikia kutoka kwangu wala kwa mtu mwingine kulalamika juu ya hilo jambo, na ni kwa sababu nyakati zile ambazo tuna haha na timu tulikuwa na ndimbo watu watatu, Simba, Yanga, Azam FC na ndimbo wa shirikisho. Kuna siku tulifanya harambee ambayo ilimwamsha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipo kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Akapiga simu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko on set, na tulimnyosha sana Ahmed Ally siku ile.
Nakumbuka.
Tulikuwa tumeside team mimi na Ally, piga sana Ahmed Ally. Akaja kunusuriwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais akasema nanunua tiketi zote za mzunguko, kuna mwingine akasema sijui, wadau wakajitokeza kutokana na vile. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la uzalendo zaidi kuliko kuwa acknowledged kwa kitu ambacho nakifanya. Nilikuwa na hiyo bahati mbaya kutokutajwa hata kwenye majina. Yaani watu wakasema tu Ahmed Ally, Ally Kamwe. Hata jina langu alikuwepo, lakini nafikiri kwenye kampeni nilikuwa na tickets nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Yeah? Kwa hiyo kuhusu uzalendo, yes. Kuhusu kutokutajwa, kutokuitwa, mimi sijawahi kujali, sijawahi kuchukua kama ni kitu ambacho napaswa kusafiri nacho rohoni, napaswa ku
Lakini kulikuwa na umuhimu wa ninyi kuwepo wasemaji wa timu.
I would say that, yeah, kwa sababu unajua kuna namba ya watu. Kwa mfano nijitoe mimi, let's say sisi Azam tujitoe, wale wenzangu wawili ambao Simba na Yanga, half of the country ni watu ambao wana support timu zao. Can you imagine wakiona maafisa habari wao pale? Simaanishi kukosoa maamuzi ya mheshimiwa waziri, simaanishi hata kidogo, lakini nafikiri kuna kitu ambacho pia na wao wangeongeza kwenye hicho, yeah.
Kwenye ile kamati.
Kwa sababu kuna mashabiki ambao mimi hata niwe mwema kiasi gani kwake ni mbaya tu, na mimi hata niwe ni mbaya, lakini ni wa timu yake, yani mimi ni mwema. Kwa hiyo kuna aina hiyo ya watu, so walioteuliwa wamefanya kazi nzuri na sisi tulifanya la kwetu zuri kwa wakati wetu. Kila mtu alicheza pati yake ya uzalendo kwa nafasi yake.
Kuna hili suala la kupambana kuleta madiaspora ambao wako nje kuongeza nguvu kwenye timu ya taifa. Wewe mtazamo wako ni upi? Naweza kutufikisha popote ama?
Mimi okay, mi naweza nikawa kigeugeu. Mi na mawazo mara mbili. Wazo la kwanza, kuna wakati ilianzishwa program nzuri sana na shirikisho inaitwa Stars Maboresho. Ni miongoni mwa programu ambazo zililipa vizuri sana. Kwa hiyo kuna haja ya kutafuta hao vijana ambao wanaweza kutengenezwa, lakini pia kuwe na mpango maalum wa taifa juu ya timu zetu za taifa na sio kwa senior team peke yake, under 23, 21, 17, 14, 16, wote kuwe na mpango maalum, project maalum ya miaka 5 kwamba tunataka twende hivi. Nimependa spirit ambayo wamerudi nayo wachezaji wetu kwamba this time tumeenda AFCON, tumevuna pointi 2, tumefungwa mechi moja magoli 3 na Morocco.
Timu ambayo imecheza semi ya World Cup. Sawa? Lakini sisi lipo jambo tumejifunza. Tukirudi AFCON inayokuja tunakwenda tofauti. Kwanza wana hiyo spirit ya kwamba AFCON ijayo tupo. Achana na ile ambayo tunaandaa wenyewe. AFCON ijayo tumo. Tutakwenda vipi kutokana na kurekebisha hivi ambavyo tumepishana navyo kwenye mashindano ambayo yamepita. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna haja ya kuinvest zaidi kwenye hizi timu, na kuinvest kwake ni kupi? Viko vipaji nchi nzima, viko vingi. Kuna project maalum kama zile ambazo zikiandaliwa zinaweza kutoa watu. Kuna vijana wako humu kwenye hizi timu zetu za vijana za klabu mbalimbali, ligi kuu. Tunahitaji tu watu wenye macho mazuri ambao wanaweza kuwanucha vizuri hao vijana. You never know, miaka mitatu mitano ijayo ipo watakuwa vipi. Lakini kuhusu wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania alafu wanapaswa kulitumikia taifa letu kwa sababu kwa namna moja au nyingine uraia wao Tanzania upo. To me I think it's a very good idea kwa sababu pia kwanza itaongezea nguvu kwa ambao wako hapa, lakini pia itatengeneza kikosi kizuri na morali nzuri zaidi ukilinganisha na wenzetu. Na kukumbusha Burkina Faso na Cape Verde ni miongoni mwa timu ambazo tumepiga piga sana kuanzia mwaka 2005 mpaka 2012. Tumepiga piga sana miaka 7 ile. Lakini sasa hivi tukikutana na Burkina Faso au Cape Verde inabidi tuende sawa sawa. Ni timu ambazo mchanganyiko wao wachezaji kutoka ndani nje ndani nje wamekuwa ni timu ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo tukiwa na hao pia diaspora wakaja kuongeza nguvu, na sisi ni raia wa Tanzania, wao wa Tanzania wenzetu, kwangu mimi bado ni kitu ambacho kina count.
Ukiwa unatangaza kama mtangazaji na ukiwa msemaji, ni wapi ambapo una enjoy sana?
Kote.
Kote.
Ah, mimi na enjoy kote. Kwa sababu kwenye usemaji hawanipendi. Mimi napenda kutokupendwa. Alafu kwenye kutangaza wananipenda, napenda kupendwa kule.
Okay.
Kwa hiyo mimi kote mzani umebalance yani. Yeah.
Na mipango yako sasa Hasheem, kwamba labda kesho yako unaitazama wapi na unawaza nini kikubwa sasa hivi?
Mimi na vitu vingi navifikiria kwenye kichwa changu. I want to establish my own businesses. Nitakuja kuwa mfanyabiashara hata kama bado niko kazini mkubwa, kwa sababu sasa hivi tumeanza na small scale, lakini kidogo kidogo tunasogea. Baadaye huko Mungu akipenda, pengine miaka 10 kutoka sasa. Hii ni 2024, miaka 6 kutoka sasa naweza kuachana na media nikafanya shughuli zingine, na miongoni mwa vitu ambavyo nafikiria kuvifanya kwa ukubwa ukiachilia biashara, mimi ni shabiki mkubwa wa siasa, kwa hiyo possibly naweza nikaingia kwenye siasa.
Hongera sana.
Yeah.
Ni nyakati zipi ulifurahia sana ukiwa msemaji?
Ah, hamna nyakati tamu kama kuwapiga piga Simba.
Kuwapiga piga Simba,
Simba tumepiga piga Simba, nimepiga kwenye sasa kwenye utawala wangu mimi tumekutana nao mara 4. Kwenye utawala wangu mimi tumekutana nao mara 3. Nimechinja mara moja kwenye ligi, nimechinja mara moja kwenye shirikisho, afu kapata draw. Sijafungwa na Simba hivi karibuni. Sasa ile huzuni wanayoipata mashabiki wao, mimi ndo napata raha, nasikia raha.
Ah, wewe unaburudika.
Mimi napata raha wanavyoumia. Yaani ni kama nilikuwa kwenye jua kali alafu nikaanguka sehemu kuna kiyoyozi baridi kabisa. Mimi nasikia raha. Nafikiri ni miongoni mwa best moments.
Na nyakati gani hukujisikia vizuri, yani ulichukia sana?
Mimi bwana, honestly niliumizwa sana sana na matokeo ambayo tuliyapata kwenye ngao ya jamii Tanga kule. Ndo msimu wa kwanza tumeanza kucheza kwa mtindo wa kama ligi, timu nne nusu nusu fainali, si ndio? Tulikuwa na maandalizi mazuri sana.
Umetoka nje.
Tumetoka Tunisia kambi ya mwezi mzima. Alafu tunarudi Dar es Salaam tunakuja kupoteza mechi, alafu tumecheza kawaida sana. Kawaida mno kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo Tulikuja tukajipata kwenye mechi ya pili na Singida vizuri tu na haikuwa shida. Kwa hiyo to me that was the worst moment of the season so far.
Tukikaa hivi, unajua naona kama unataka kufanana na Aishi Manula.
Sio yeye anataka kufanana na mimi.
Sina hakika na hilo.
Aishi mimi ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kwa Aishi. Kwa hiyo Aishi anataka kufanana na mimi.
Watu wamesha kukwambia lakini?
Definitely mimi mke wangu pia wananiambia, kuna wewe mbona unafanana sana na huyu kaka? Kaka yako? Nikamwambia wewe huyo Mluguru kwa Matombo Morogoro. Pale Kilimanjaro. But he's a brother.
Okay, kitu gani mtu akikufanyia huwa unakasirika?
Mimi sikumbuki mara ya mwisho lini nimekasirika. Lakini ni mtu ambaye na hasira ya karibu. Hapa na hapa. Dakika hizi Unasahau kama ni mimi ambaye tulikuwa tumekaa.
mbili.
Alafu baada ya muda, whether ilikuwa unastahili kukasirikiwa au hukuwa unastahili, akili yangu inarudi ina reset kwamba after all you are a human being. Tulizana. If I am to say sorry, I would say sorry. Na kama kweli ulizingua, ulikuwa unastahili kukasirikiwa, I'll just leave you. Nitaondoka. Lakini mpaka inategemea, I say. Sina kitu specific lakini inategemea. Yeah.
Kitu gani watu wakijui kuhusiana na wewe?
Okay, here is a fun fact. Watu wanavyonijua, nimetamani mimi wanijue hivyo, ila hawanijui hata kidogo.
Wewe ndio umetamani.
Exactly. Yani hivyo ambavyo watu wanahisi kwamba huyu Hasheem namjua, ni mimi nimetaka wajue hivyo. Otherwise no one knows me at all.
Unapiga vitu?
Vitu gani?
Pombe?
Hapana.
Au utumii pombe?
Hapana.
Kitu gani unakitumia kama kilevi?
Kilevi hapana. Mimi starehe ambayo napenda kuifanya nyumbani. PlayStation.
Okay.
PlayStation sana. Vlogging kwenye mitandao usiku. Mimi ni bingwa sana wa live hizi za Twitch. Mtandao fulani hivi wa mbele ambao they pay very well. Unaitwa Twitch. Kwa hiyo unaweza ukawa una maoni au unaelekeza watu namna ya kufanya kwenye mchezo fulani, kwenye game fulani na nini. Ni kitu ambacho kinaweza kugenerate dola 55, 50 mpaka 70 kwa siku moja. Kwa hiyo hiyo ukiwa na namba fulani ya followers. So mimi kuna muda huwa naunganisha PlayStation yangu na broadcast online au ni mimi mwenyewe nazungumza. Alafu unajua hapa kipo. Kwa hiyo kumwambia mzungu yes this you know about this, yeah that's what I'm saying. No problem.
Mtangazaji gani pale Azam unamkubali hata wakati hapo ulikuwa huko nje kidogo, lakini ukimsikiliza akiwa anatangaza mpira unaburudika?
Kwenye mpira Jumaa umepigaje hapo? Kwenye mpira let's say mimi bado na enjoy kusikia marudio ya mechi zangu ambazo nimewahi kufanya. Mimi binafsi nasikia raha. Lakini kwa watu ambao wako pale ndani nafurahi kuwasikia watu wote wakiwa wanatangaza mpira. Na bado mimi ni shabiki mkubwa wa Mwamba Umalila, Fahari ya Itete, Baraka Hudson Mpenja. Na sasa hivi nimeongeza mtu mwingine kwenye familia hiyo anaitwa Gharibu Mzinga. Yani wako kwenye nafasi moja. Pasco Kabombe jioni. Unajua kama he's trending on TikTok right now. Yes, alafu nafurahi kumsikia Baruan Muhuza kwa sababu kila mtu ana kitu chake specific ambacho kinafurahisha kusikia. Napenda Seronation ya Baraka Mpenja. Napenda uchambuzi, utangazaji uchambuzi wa Gharibu Mzinga. Napenda story za Babu Kabombe during the match. Napenda pronunciation za Nurdini Selemani kwenye kila mechi.
Umeshakimbia swali langu.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kuna mtu yani
Baraka nafurahi sana kumsikia Baraka, Mpenja, yes.
Baraka,
Nafurahi sana kumsikia Baraka akiwa anatangaza mpira.
Na mtangazaji gani wa kawaida wa TV ambaye unamkubali?
Baruan Muhuza.
Baruan Muhuza. Akiwa anatangaza eh?
Legend.
Okay. Na nani ukiwa naye kwenye seti pale mnachambua mpira, yani wewe unaongoza anachambua hiyo seti yako ya watu wako wawili watatu, unaona hiyo imekaa vizuri kabisa?
Mimi sitaki kuwa mwongo.
Nachambua mpira sasa hivi, uniambie sasa hivi, hebu chukua wachambuzi wako wawili, kaa nao pale set. Of course naweza kufanya kazi na wachambuzi wote wa Azam TV. Ila I would be more comfortable pamoja na kuleta utani makuzi on set nikiwa nimekaa na Abdul Qadir Saif Kudabash na James Samuel panel moja, au nikirudisha enzi nyuma nitatamani kukaa na James Samuel na Walter Harrison kwa sababu sio rika ambalo tumepishana sana, ni rika ambalo naweza kukwambia "Ah, suti kali leo, umeona nani huyu?" Umeelewa? Lakini of course watu watafurahia uchambuzi nikifanya na mfano Ali Mayai watafurahia, lakini Ali Mayai mimi sio rika langu. Kuna wakati tu itakuja funny moment alafu utaiwasilisha kwa sababu yeye ni mtu wa media, anajua ataichukua, ataiserenate, atafanya vizuri. Mtu wa nje atakuona that's a disrespect. And ukiangalia vizuri kweli ni disrespect. Lakini kwa sisi Juma, mimi na wewe tulivyokaa, tunaweza tukataniana, tukapiga story, tukaendelea na watu wakaona bado ni maisha ya kawaida. So kwangu nafikiri seti ya Abdul Kadir Saif Kudabash, James Samuel, Gharibu Mzinga on set, watu watatu mimi na enjoy sana.
Nje ya Azam watangazaji wako wengi sana, wengine ambao ni wanafanya nje ya Azam, unaweza ukakaa ukamsikiliza awe kwenye radio ama TV, ni nani unamkubali?
Nje ya Azam TV na watangazaji wengi wengi sana, lakini kwenye burudani mimi naondoka na Dula Planet, Abdallah Ambua na Skywalker. Matamshi mazuri, good punch, details. Hawa watu wako sawa sawa sana, wamenyooka. Lakini kwenye michezo ngoja niongeze maadui sasa.
Wewe ongeza tu, hamna shida.
Mimi kwenye michezo bwana, mtangazaji ambaye napenda kumsikia, mi napenda kusikiliza mabinti.
Ah, okay.
Kwangu mimi kuna msichana mmoja anaitwa Priska Kishamba. I am not saying kwa sababu tunafanya mazungumzo na Kishamba Media. Kwangu mimi sijapata level yake kwenye radio nchi hii, yeye na Tunu Hassan Shenkome ni watu wawili ambao mimi naenjoy sana kuwasikiliza kwenye redio na nitafanya muda wa kusikiliza. Lakini kwa upande wa wanaume, kaka yangu Ahmed Abdallah.
Ahmed, hata mwanzo pale ulianza kumuiga eh?
Ahmed Abdallah is the best. Mimi yule amenifundisha kazi. Yaani naingia Azam TV siku ya kwanza naambiwa benchi la mshike mshike hili kaa hapa, yeye ndo kakaa bonyeza hapa, toa hiki, weka hiki, weka hiki, translate hii. Kwa hiyo to me I think ni hawa. Kwenye michezo naondoka na Ahmed Abdallah, Tunu Hassan na Priska Kishamba.
Priska Kishamba.
Kwenye burudani niko na Skywalker na Dula Ambua.
Unapenda kula chakula gani mzee?
Wali samaki.
Samaki gani?
Samaki wa bahari.
Hongera sana. Na hata leo tukimaliza hapa tutapata wali muhimu sana.
Samaki wa maji chumvi. Tutapata wali samaki.
Na ukiwa nyumbani unapenda movie vile vile?
Nikiwa nyumbani sana, movie sio sana. PlayStation yangu kulala.
Ah, PlayStation.
PlayStation yangu kulala. Kula, kulala. PlayStation kula, kulala.
Ukiamka asubuhi kitu cha kwanza utagusa simu kwa watu wengi, sijui kwako. Ukigusa simu unakwenda kwenye app gani?
Mimi naamka alfajiri sana swali. Kwa hiyo yani inayoniamsha ni simu na ni app yangu ya Muslim Pro ambayo huwa inanipigia hilo jaramba la kuamka kwamba sasa muda wa kulala umetosha, hebu amka tuombe Mungu. Umenielewa? Nikisharudi kulala, nikishaamka, of course nitaangalia kama labda kuna simu imenipita au kuna ujumbe umenipita, then baada ya kusali narudi kulala. Kinachofuata ni redio yangu ndogo ambayo iko pembeni ya kitanda. Ile nimeitega matangazo ya BBC asubuhi. Kila ikifika muda wake huwa inawaka automatic ina nini.
Okay. Vyama vya upinzani Tanzania wanataka sana tume huru ya uchaguzi. Unawaunga mkono au unaona tu tunakwenda vizuri?
Ah, tunaenda vizuri kaka. Vijana mama Kizimkazi, tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri. Mimi siwezi kuweka comment, yani no comment. Siweki tena hapo comment nyingine. Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Watu wanalalamikia sana masuala ya umeme na vitu vingine, sukari kupanda na nini. Wananchi wa kawaida tu na mitandaoni unaona, sijui kama umeme kwako unakatika. Hili una comment gani?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao umeme unakatika, maji yanakatika. Kama kwangu hapa for the past 2 weeks napata maji kuanzia saa 5:30 usiku, saa 6 Mpaka saa 12 asubuhi. Maana yake ni kwamba hatuyapati full time, lakini tunayapata. Kuna sehemu hayapatikani kabisa. Kwa hiyo kakaangu Juma Aweso amekuwa akifanya kazi nzuri naye kupambana, na kuna ambao labda wanahoji kwamba kwa nini maji, mvua zinanyesha kubwa alafu maji hakuna, umeme hakuna. Maji yapo sawa, yamekuja ambayo yatatumika kuzalisha umeme, lakini what if miundombinu imeharibiwa na hayo maji ambayo tunasikia kwamba kila sehemu. Kwa hiyo inawezekana labda ni jitihada zinafanyika pia za kurestore hiyo miundombinu na kuiboresha zaidi ili watu waanze kuenjoy, na kuna mikakati labda huwezi kujua ya kuhifadhi hayo maji ili tusiwe na huu mgao hapo unaokuja.
Ila unakereka.
Mi joto sipendi. Mi joto sipendi. Yaani bora kuwe hamna maji utanunua maji hata ya kisima nje. Umeme da bila joto mwisho.
Mzee, mimi nimetosheka kwa leo. Kuna kitu chochote unadhani tumekisahau?
Mimi nataka nikuulize mimi swali sasa. Ilikuwaje ukasema mashabiki hao waliokuwa kinyuma hapo wako kama buku, alafu kuna watu watatu tu?
Hiyo sasa face to face nyingine. Bwana, nilikuwa na Hasheem Ibwe hapa, mimi jina langu naitwa Juma Haya. Asante kwa kufuatilia Kishamba TV, na kiukweli utakuwa umejifunza mambo mengi zaidi kupitia mahojiano haya. Na Hasheem, siku nyingine tutarudi kwa sababu kila kukicha mambo yanatokea mengi. Kesho unaweza ukateuliwa ukatoka Azam ukaenda Simba ukaenda Yanga, huko napo nasikia una timu naipenda. Kwa hiyo tutarudi tena kwa ajili ya mahojiano mengine ya face to face. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii na subscribe, like, lakini pia usiache kucomment chochote kile ambacho utakuwa unadhani kinapaswa kutufikia. Tukutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine.